Kutumia. Hayaendi China kwa sababu gharama ya nguvu kazi ni ndogo, yanaenda kwa sababu China imewekeza kwenye vocational training. Ningeendelea na clip hii, anaeleza nchi nyingi zilikimbia na kuacha kuwekeza kwenye elimu ya ujuzi kama hii kwa kukimbilia kwenye academic. Anaitaja Marekani, nchi yake mwenyewe, lakini wanaenda China sio kwa sababu ya tax break, which can be very important, business environment, which is very important. I have to say, na tunapozungumzia business environment tunasahau we have to think of four things: peace and stability of a country, macroeconomic stability of a country, infrastructural investments, infrastructure that supports economic activities. And then you have that soft part, yeah, rules, regulations, predictability, and so on. Na human resources. And normally when you talk about kuimarisha mazingira ya biashara, tunasahau human resources. Na human resources, we are talking about skills. Kwa hiyo yale matumizi ya middle class yetu ambayo tunafanya kwa kununua kutoka huko China, ambako Apple inaenda kuwekeza kuzalisha, kununua kompyuta kutoka Taiwan, kununua magari yametengenezwa kutoka Thailand, yale matumizi tukitaka kuyageuza si tu kwamba kuvutia uwekezaji hapa nchini kwa msamaha wa kodi na mazingira mazuri ya regulations na kila kitu, lakini vile vile kuwekeza kwenye nguvu kazi ambayo itasababisha waje hapa kama ambavyo wanakimbilia China. That is urban economy. Rural economy. Vijijini uchumi wetu ni kilimo. Kilimo tafsiri yake kubwa ni pamoja na misitu, mifugo, samaki na mazao. Lakini kwetu zaidi tunajua ni kilimo cha mazao. Sasa ukiangalia pato la taifa, kwanza ukiangalia nguvu kazi ya taifa, unakuta theluthi mbili ya nguvu kazi ya taifa iko kwenye uchumi wa vijijini. Na takwimu sahihi nadhani nasema asilimia 58 ya nguvu kazi iko kwenye kilimo kwa Tanzania. Lakini nguvu kazi hiyo inazalisha asilimia 26 tu ya pato la taifa. Kwa roughly 2/3 of our labor force produces only a third of the national income. Na hapo tumetafsiri kilimo kwa mapana yake. Ukitafsiri kilimo kama mazao, ambayo ndio mara nyingi tunafikiria tukizungumza kilimo, tunazungumzia pamba, korosho, mahindi, maharage. Kilimo cha mazao kinachangia asilimia 14 tu ya pato la taifa. Maanake nini? Kwanza, maanake unachozalisha ndicho unachotumia. Sio kwamba unazalisha unachangia kwenye pato la taifa alafu kinawekwa kwenye sahani alafu mnagawiwa. Ulichoweka pale kwenye pato la taifa ndicho unachoenda kutumia. Kwa hiyo kama theluthi mbili ya wananchi wanachangia chini ya theluthi moja ya pato la taifa, basi theluthi mbili ya wananchi wanatumia chini ya theluthi moja ya pato la taifa. Ile keki ya taifa ukiiweka mviringo, kata vipande vitatu vinavyofanana. Theluthi mbili wa Tanzania wanakula ka kipande kamoja. Maanake ziko tatu. Moja, umaskini. Ndio maana ile PRSP paper wakati ule iliandikwa poverty in Tanzania is everywhere a rural phenomenon. Pili, uwiano mbaya wa mapato. Use Gini coefficient as you wish. Hii ndio common sense. Tunaweza tukatumia very sophisticated robust assessment na T statistics Kuangalia uwiano wa mapato, lakini hii is obvious, it's there to see, it's the big elephant in the room. Na tatu, tija ndogo. Tija ndogo kwa maana kwamba watu wengi wanazalisha kidogo. Kwa hiyo na kwenye tija ndogo utaiona kwenye zao moja moja. Kwa mfano, ukiagiza mahindi kutoka Mexico yakavuka Atlantic Ocean, yakapitia Cape of Good Hope, Indian Ocean, Mombasa Port kwenda Kisumu, yatauzwa bei ndogo zaidi kuliko mahindi kutoka Ruvuma kupitia Horohoro kwenda Kisumu. Na ukweli, mazao yetu karibu yote tija yetu ni ndogo sana. Hakuna sababu ya sisi kwa nini tusiweze kujitosheleza kwa mafuta ya kula, edible oil, isipokuwa tu tija yetu ni ndogo katika uzalishaji. Michikichi ukiangalia asili yake ni aidha Tanzania ama Kongo. Nilikuwa waziri wa kilimo, nilienda kuangalia kilimo cha mchikichi somewhere else, na mbegu moja inaitwa Tanzania 8 something na imetokea Costa Rica. Lakini mafuta ya kula ya mawese tunaagiza kutoka Indonesia, kutoka Malaysia, kwa sababu tija ni ndogo sana. Tunatumia half a trillion kuagiza kutoka kule, na middle class inapenda mafuta mazuri zaidi ya kula. Kwa kuna sababu tatu ya huu structure ya uchumi ukiangalia kwenye rural area. Moja, nimesema maskini mkubwa. Pili, ni wazi uwiano wa mapato ni mbaya, na tatu, ni dalili ya kwamba tija ni ndogo sana kwenye kilimo chetu. Haya mambo ya kawaida yanafahamika. Tunaweza tukaandika paper very complicated.
Wa Taifa. Leo tutawasikia watoa mada mbalimbali ambazo zitahusiana na kauli mbiu hii na kusikia michango kutoka hadhara hii itakayosaidia kuleta suluhu katika changamoto za kiuchumi. Niwaombe tu wanachama na wageni wote waalikwa muwe huru kutoa maoni yenu pale muda utakapowadia. Ningependa pia kwa kipekee nichukue nafasi hii kuwashukuru watoa mada wetu wa leo, Bwana Ivan Tarimo, sijui yuko wapi, tunashukuru sana. Vile vile Dr. Rosemary Mnangya naye kwa kuweza kuwa na sisi na kutoa mada, lakini pia Bwana Lawrence Mlaki kwa kuweza kuwa mwezeshaji wa shughuli yetu ya leo. Mheshimiwa Waziri na mgeni rasmi, ni imani yangu kuwa kongamano hili pia litaamsha ari ya wanachama wengi zaidi kujiunga na kushiriki kikamilifu katika kufanikisha malengo ya EST. Kwa mara nyingine ninawashukuru wanachama na wageni wote mliohudhuria. Ninashukuru pia wote mliofanikisha maandalizi ya tukio hili na kwa jitihada zote. Kwa kipekee niweze kuwashukuru sana uongozi wa Benki Kuu na hasa gavana ambaye ameweza kujitolea kutuhouse siku hii ya leo. Mwisho, tunashukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kuja kutufungulia, na ninaomba sasa kwa heshima nikukaribishe rasmi uje kutufungulia kongamano la